Bro, ingekuwa ni free of charge hawangeenda. Ingekuwa ni free of charge ati wanaenda tu kusalimiana watoke, they will not go. Hao wasanii enda waulize. Go ask them. They came out with a paycheck, bro. Hakuna vile ati wanaenda tu ati msanii achome mafuta aende sijui kumeet politician gani for free. Never. It's about money. It's about the pockets. Na walikanjwa fiti vile.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo people, yo people, anza anza bro. Yo people, yo people, watu wangu wa nguvu. Mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV tunafagia kila kitu. Na leo tuko na mzito ambaye tumekuwa tukimtafuta sana bro.
What's up, my brother? Uko sala?
Umekuwaje?
Ah, Mungu ni mwema.
Aha.
Tunapambana. Ya unajua ukiona Mkisii Nairobi, wewe jua mambo iko sawa.
By the tu, aha.
Ah, ni Mkisii.
Mkisini? By the way tumekuwa tukiutafuta sana bro mazee.
Yes sir. Yes sir. So mimi niko hii town. Unajua sasa Wakisii tuko pahali kwa hii nchi. So kila mahali unapita Wakisii tuko.
Mazee Wakisi.
Yeah, so usishtuke kutuona tumejaajaa Nairobi. Yes sir, yes sir.
By the way umepotea tu sana yani kwa industry. Industry imekuwaje yani?
Industry iko sawa, Mungu anasaidia. Tunang'ang'ana, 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 tunapanga panga kazi hapa. Maneno ya juu kuja chini. Up down.
Watu wanasema kwa mtandao by the way uko na pesa.
Yeah.
Wewe unatoa pesa wapi wewe?
My friend, pesa ni perception. Yeah. Pesa ni perception. Hatukwangi nazo. Kama kuna watu wamesota hii dunia ni wasanii. Wasanii hapana, Wakisii wako na pesa lakini wasanii tumesota kidogo, lakini Mungu anasaidia.
Karibu useme Wakisii.
Yeah, ukipata ya cabbage uko sawa. Yeah.
Kabisa kabisa yani. Wacha tuongelee siku ya leo yani. Tuko na event ya YY by the way, ni best yako sana yani.
Yes sir. Yes sir.
Leo umekuja kumsupport yani.
Yes. Oh, lazima sisi tushaamua wasanii lazima tupigane support.
Aha.
Ukiona msanii yote ameweka event, enda pale, buy ticket, kuja support. Because by kumsupport pia yeye kesha atakusupport. Na by kumsupport amegrow. Na yeye akikusupport una grow. So lazima manzi. Yeah.
By the way, nyinyi mmekuwa mkiplan my events. Nyinyi by the way mko na experience sana yani. Na mmekuwa mkijaza. Siri ni nini kwa msanii ambaye ndiye anaanza?
Ah, siri ni moja. Number one, product gani unapatia watu? Ni nini unauzia watu? Wase wakishakubali product yako, sasa piga marketing. Na sahii tuko na social spaces, tuko na TikTok, tuko na Instagram, tuko na Facebook. Fika pale, sukuma show pale. Na nyinyi mkiona show inasukumwa, kujeni show. Wacha kupiga tu like, nunua ticket, kuja watch show. Yeah.
Yeah. By the way, una support gava pale imesema saa hizi. Kuna time inafika ukifungua pale FB ama TikTok lazima ukuwe na ID. Yaani utumie ile ID kufungua nayo. Yaani ni kama utakuwa unajaza hizo details za ID ndio ufungue ile. So inaonekana ni kama mtu atakuwa na moja moja.
So serikali ni gani? Manake ni mbili.
Yenye iko saa hizi.
Wewe, serikali ni mbili. Kuna broad base na kuna ile ingine. So lazima mkuwe clear ni serikali gani.
Yenye iko saa hizi.
Well, I think wacha wasanii wapewe freedom yao. Restrictions zitoke kabisa. Wasanii tuachwe because I don't think hata the government imetumind sana. Ukienda KNT sahi bro, utaona vile wasanii wanateseka. Wasanii wanatry. Hawana wasanii wanateseka.
Wasanii wanateseka.
Sasa hii ni ya ukweli, sasa hii si kipindi. Kwa sababu gani? Hatuna spaces enough za ku accommodate hawa wasanii. Wamekuja hapa tao Sundays. Hawa wase wamejaa hapo. I kid you not, hawa wase hawana kakitu. Wanakaa tu kujipush. Nani anawasupport? Mbona gava isikuwe intentional kusupport hawa wase? Tuko na creative economy, tuko na creative art yenye serikali ilisema it's big on.
Yeah.
Like they want to go big with the creative industry. Wanakujanga hata mashow. Saa hii tukiweka show, kuna ministry inasema as Ministry of Finance, as Ministry of Culture, wacha tuamke sisi wote tuende show. Hii show ya YY, unaweza niambia kuna ministries government imelobi tickets ngapi kusupport mse? Jiulize hiyo swali.
Tuliweza kuona unajua umeongelea hivyo nikakumbuka Gachagua pale aliweza kubuy ma ticket kwa ile show ya Obinna.
Yes. Yeah. Yes.
Sijui kama uliona, akamsupport.
Yes. Yes.
Hiyo ni gava ingine hiyo pia.
Yes. So think about it. All politicians, kila mtu akipea msanii punch ama hata 100K kwa event yake, umse hataenda home na kakiru.
Itakuwa na watu wengi. Yeah.
Ani wase wangapi wameandikwa job hapa? Wengi sana.
Wengi wengi.
Wase wako kwa viti, wase wako kwa ushering, wase wako kwa ticketing, all for one event. But huu msanii lazima amekio do ndiye aweze kulipana. But if every Every minister or politician angesema anaona kila event ana support hata na 50,000 peke yake. Bro, before hata uze tickets, uko na kitu kama 5 mic ya kukuset up. But saa hii lazima tuende to beg without Obinna having gone to that interview. Angepata hiyo do.
Ah.
Asante.
So wewe una feel gava isupport wasanii?
Wapi? Niambie wapi? Wapi? Niambie, nimekuuliza tu swali wapi? Nionyeshe by the way gava imesupport wasanii hapa na hapa na hapa. Niambie tu. It's an honest conversation.
Kweli kweli.
Yeah, so lazima gava iko intentional vile ili promise tu ati the creative industry lazima wako intentional na creative industry. Shows ngapi zina happen KNT? Ni wasee wangapi wanakam kutoka gava ama Ministry of Sports and Culture and whatever, wanakuja na wanasema sisi kama ministry tumekuja hapa, right?
Yeah.
YY amechukua hii space, atalipia karibu half a meter. That should not be happening.
Yeah, sure.
Msanii anafaa kupewa space, auze tickets, apate do, alipane watu na aende home na kakitu. Ako inspired kufanya show ya pili. Msanii anapiga show ya kwanza inamchoma, anasema hata ifanya tena, anaenda kuuza samaki ama ndizi.
Yeah.
It's that bad, it's that hostile, right? Hata ingia hata kwa ma county governments, ingia hata kwa county governments. Niambie ni county government gani saa hii iko intentional na wasanii wawekwa hata kwa payroll so that kila function ya county government wasanii wako.
Unajua sasa shida ni hawa wasanii wakiitwa. Kama jana tumekuwa na wasanii ambao walikuwa wameitwa pale kwa depa, pale kwa deputy pale ya watu wakaanza kuwaingilia.
Yes. Number 2. Yes.
Yaani in case wakiitwa watu wanaanza kuwa against wao.
Sasa unajua, I mean, it's a hostile ground. So kila mtu lazima acheze carefully. Lakini at the end of the day kila mtu anajua njia yake imefikia wapi. It's about personal interest.
So wasanii wanaenda pale juu ya jaa ama
Bro, ingekuwa ni free of charge hawangeenda. Ingekuwa ni free of charge ati wanaenda tu kusalimiana watoke, they will not go. Hao wasanii enda waulize. Go ask them. They came out with a paycheck, bro. Hakuna vile ati wanaenda tu ati msanii achome mafuta aende sijui kumeet politician gani for free. Never. It's about money. It's about the pockets. Na walikanjwa fiti vile mimi na assume. Wakikuwa honest wanaweza waambia.
Wewe ukiitwa wewe utaenda.
Inategemea njia iko wapi. But for me, if I am to go, nitaenda kuongelelea usanii na kampuni zangu mbili za usanii vile wanaweza zijenga.
Yeah.
Yeah. It's not about the money at the end of the day. How do we grow as artists, as a nation, as the creative economy? Yeah.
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 Kabisa kabisa yani. So tukimaliza hii show juu naambiwa tungeendelea by the way, lakini nitakutafuta tuketi chini.
Tukimalizia. Masaa, yes. Correct.
Tuchape kitu harakani 1 hour.
Yes, sir.
Yeah. So tukimaliza wewe unatupangia nini?
So mambo ni mengi. Crony Productions tuko na show July, the weekend ya 23rd. Kutoka hapo Wakisii tarehe 9 hapa ndio huyu mjamaa anafaa kurekodi, lakini sasa amelalia kazi.
Aha. Wakisii wote.
So Wakisii tarehe 9.
Finya recording bro.
Sasa huyu kijana huyu nilijua tu ameingia kwa hidden files, anaangalia angalia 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 mambo yake.
Ama hajalipwa.
So my brothers, good question. Tarehe 9 of August, Wakisii wote, the whole world, tuko hapa Uhuru Gardens for the biggest show.
Uhuru Gardens. Munataka kutoa Kamba Fest nyinyi?
Sasa ngoja uone. Wakisii ni 20,000. Yeah. Sasa I mean ita wazima moto.
Maze.
La ita wazima, hii ni kali. So Wakisii wote for Mkisii Festival 4, tutakuwa na culture, tutakuwa na wasanii, tutakuwa na comedy, mambo ni mengi. Yes.
Umesema tarehe ni ngapi?
9th of August 2025. Yes sir.
Lazima tufike hiyo.
Si ndio?
Ndio mtoe Kamba Fest wapige.
Ah, wale ni mandugu zetu. Tunatoanga wasichana huko.
By the wewe. Nitaambia kina nani.
Yeah. Sasa.
Yeah, so thanks sana by the way kwa kukubali.
Shukran bro.
Tutakuleta tena kwa show by the way.
Sasa bro.
Kwa show lazima.